Naitwa Dr. Josephine Kulea. Mimi ni mwanzilishi wa shirika la Samburu Girls Foundation ambayo iko hapa Loosuk, na leo tumetembea hapa Loosuk kwa kijiji kuona vijana
Nang'asupa taa, kaji nanu Lekopie Letona, ni student fourth year, Moi University.
Kaji taa nanu Sanaiya Dorothy, mimi ni student fourth year Maseno University.
Eserian taa, kaji nanu Moses nara Lesimirtana.
kuwaelezea maneno ya corona, na tumeweza kuwafunza jinsi ya kunawa mikono na kutumia sanitizer
Sasa si eti unaweka tu sabuni hivi alafu unakimbilia maji, lazima kwanza upake sabuni na usugue kabisa hapo katikati, and then una nini katikati ya vidole. Katikati ya vidole pia inabebanga uchafu mob, na pia hapo kwa tip ya kucha zako, na lazima zikuwe fupi.
Corona ni virus na it's a contagious disease. Ina spread time mtu ana sneeze, ana cough, body contact. That's why tunaambiwa to sanitize.
1.5 1 meter distance, ndio? Because mtu akisneeze, umewahi kaa karibu na mtu akasneeze ukasikia hiyo unyevunyevu ikikumwagikia hiyo maji maji. So wanasema akisneeze hiyo kitu inaenda mbali sana. So ikikumwagikia ama ukiinhale hiyo hiyo unapata.
na wao, na tulipendezwa kwamba wameweza kuelewa na wamefurahia mafunzo, na kuna vitu mingi hawako wameelewa, lakini sasa wamejua.
Kwa majina naitwa Musa Lekupe, mmojawapo wa youth, Loosuk Youth, na leo tumefurahia sana kumpokea Daktari Kulea. Amekuja Loosuk na amekuja kutuletea mafunzo jinsi ya kuepukana na janga la corona.
Kwa majina Makanaki Lelekom toka Loosuk, pamoja tukomeshe corona, sanitize, stay at home, stay safe.
Okay, kwa majina ni Moses Lesimirana from Loosuk Ward. Tumeshukuru sana Daktari Josephine Kulea amekuja kututembelea, ametufunza mambo kadha kuhusu corona na tumeshukuru sana, tumeanza kujifunza mambo mengi na tutarudi pale manyumbani na tuweze kufunza wengine.
Komesha corona, stay home, stay safe.
Matiwiny taa tenkang pemeibung yiok corona.